Mwaka 2022, mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wetu mkuu wa ndani. Ndugu zangu wana Nyamidao, niwaombe sana, chama chetu kina utaratibu mzuri wa kupata viongozi. Acheni kutengeneza watu ili waje wawatumikie baadaye. Acheni kutengeneza safu za viongozi. Nafasi za chama hiki ni za chama na sio za mtu. Mtu asiwadanganye na kuwashawishi kuchagua viongozi wasiofaa. Chagueni viongozi wanaofaa, wapo wengi sana. Ukiangalia mnavyoishi, kiongozi wala hajifichi. Kweli si kweli? Utamuona tu kwa matendo yake. Ukimuona mtu kwenye jumuiya, watu wote wanamwamini yeye ndio anakuwa mwenyekiti wa jumuiya. Akitoka hapo akienda msikitini, yeye ndio katibu au mwenyekiti wa msikiti. Akitoka hapo akienda kwenye huduma ya maji, wanamwambia wewe ndio tusimamie maji, ndio tunakuamini. Kwenye sadaka pale kanisani au msikitini, yeye ndio anapewa imani ya kushika kapu la kukusanya sadaka. Maana yake hana katabia kaka mkono karefurefu. Ukimuona mwenendo wake, ukienda kwenye msiba unamuona anavyohangaika ili mwenzie azike au amuhifadhi ndugu yao au jirani au rafiki bila kuwa na vikwazo au bugudha. Ukimuona kwenye sherehe, yeye ndio namba moja, anahimiza wengine watoe michango. Huyo ndio mumchague pia kuwa kiongozi kwenye chama chetu. Hatuwezi kuwa na vijana ambao hatuwajengei mazingira ya nini, ya kujifunza kazi hizi mbalimbali. Lakini tuna chuo hapa cha ufundi. Vijana hawa Jumamosi na Jumapili wanaojifunza masuala ya ujenzi waje wafyatue tofali. Ndio kazi hizo, ili aondoke hapa akiwa amejifunza vitu kwa vitendo. Tusiwaache vijana wakae kienyeji.